Mamia ya wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wanakadiria hasara baada ya viwavi jeshi kuendelea kuvamia mamia ya ekari za mahindi. Kama anavyotuarifu Collins Shitiabayi, ni hali inayowatia hofu wakulima, kwani wengi wao walifanya kilimo hicho na pesa za mikopo.
Kulingana na takwimu ya sensa ya mwaka 2019, zaidi ya watu 300,000 ni wakulima wa mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia na wanatekeleza kilimo katika jumla ya ekari 250,000. Huzalisha kati ya magunia milioni 5.5 hadi 6. Licha ya bidii hiyo ya wakazi, kero la viwavi jeshi huenda likawapiga dafrau wakulima hao na hesabu zao.
Tunaomba serikali tuwasaidie hata kwa dawa, sijui kama itawezekana kwa sababu imeharibika zaidi.
Tutashuhudia mafanisi machache sana kwa sababu hawa wadudu wamevamia mahindi vile mnavyoona.
Wengi walichukua mikopo ili kuzalisha chakula cha kutosha na huenda wakakabiliwa na wakati mgumu kulipa mikopo hiyo kutokana na wadudu hao waharibifu.
Looni tu, lakini ududu na kusiharibu. Mimi tafanyaje mbeleni? Mimi kuenda kazi ndio nikule siwezi. Serikali utusaidie.
Wataalamu wanahoji kuwa huenda viwavi hao wakaendelea kuzaana na kutesa wakulima. Hii ni kutokana na ukosefu wa mvua katika eneo hili.
Sasa tunahofia wakati huu vile mvua imepungua sana, viwavi itakuwa nyingi na itatusumbua.
Mwaka 2018 wakulima wengi walishindwa kutekeleza kilimo baada ya kuhangaishwa na wadudu hao na kupata hasara. Kwa sasa wakulima wametakiwa kunyunyiza dawa aina tatu tofauti pamoja na kutekeleza kilimo mseto. Kwa kawaida hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wakulima huzalisha zaidi ya magunia 29 kwa kila ekari moja ya shamba, lakini kutokana na tatizo hili la viwavi wakulima huenda wakapata hasara na kuzalisha magunia 15 kwa kila ekari moja. Sasa wanaitaka serikali kufanya hima kuwasaidia ili kukabili hali hii. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.